Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Sofia Petro. Nilikuwa nimetoka baada ya wiki 2. Sasa hivi nimerudi juzi. Kakaangu naye anakusalimia baba.
Amina.
Nimerudi salama, nimeenda salama.
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri, yuko mzima kabisa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eric Emmanuel, nimesimama mbele yenu hapa kumshukuru Mungu kwa kuwa niponya na ajali ambayo ilikuwa mbaya sana kwenye maisha yangu.
Wapi?
Nilikuwa kazini huko mgodini Mwime. Mimi ni fundi matimba. Sasa ilikuwa siku ya tarehe 13, nilikuwa nimeenda kazini pale asubuhi. Nimefika pale kazini, nikakutana na bosi wangu akaniambiaje? Eric, nenda chini upige nini? Mawe ya usafi. Sasa haina shida, sema nashuka chini kupiga usafi. Sasa niliposhuka chini kupiga usafi, nilikuwa mimi na mdogo wangu. Tukashuka chini, kauta jamaa mmoja ametangulia afanyaje, anapiga usafi. Sasa nikamwambiaje, subiri kwanza nione ukuta kama uko salama, ukuta uko umekaa vibaya. Kweli jamaa akanitii, nikaagua ukuta nikaona uko salama. Nikamruhusu aende kufanya kazi, alikuwa anachimbia bambam, chukua bambam mbili. Na yule mdogo wangu akaanza kuchimba naye, akachimba, mimi naangalia ukuta kama uko salama. Sasa kama dakika 7 zimepita, kama mdogo wangu toka nifanye nikupumzishe. Yule mdogo wangu akanipisha, nikaanza kuchimba mimi. Nikachimba kama dakika 3. Nikasikia ananiita, "Blaza pisha hapo, wewe ukuta unashuka." Sasa na mimi na ile naruka kutoka pale, ule ukuta kwa fanyaje, uko umenifunika, ukanipiga nikadondoka chini. Nilipodondoka mkono wa kushoto huu, uko umefanyaje? Umejikunja. Ila Mungu saidia, sikupata, yani nilikuwa nafahamu. Nikamwambiaje, jaribu kutoa ukuta. Sema blaza, mimi nimeumia mguu, nimekatazwa na ukuta. Sema jaribu kujivuta. Kweli Mungu asaidia, akatuma kujivuta mguu, mguu ukatoka. Mimi kuangalia kwenye macho yangu naona nini? Damu inapita, nafanyaje? Inatembea. Sema sasa hii Mungu nisaidie nitoke hapa. Kweli yule mwingine yeye alikuwa hajazuika. Sasa wakaanza kufanya juu chini, wabinue ule ukuta. Nikamwambiaje? Hebu mpiga mawasiliano nje, uite nini? Msaada uje watusaidie. Kwenda kwenye poromondo hazifanyi kazi. Nikamwambia jitahidi nifanyeje? Mtoe huo ukuta. Sema blaza, ukuta ni mkubwa, hatuwezi kufanyaje? Kubitoa peke yetu. Jitahidi tu, Mungu afanyaje? Asaidia, mtaweza. Kweli wakapata ujasiri, wakapata nguvu. Ule ukuta wakafanyaje? Wameutoa, umebaki ni upande wa nini? Wa miguu. Sasa upande wa miguu nikawa mkono huko hewani sawa kushoto, nikawa hebu fanyaje? Kujipushi, kusaidia kufanyaje? Kusukuma ukuta kati ya ulishikilia miguu. Sasa mkono umeshavunjika, umejikunjia wapi? Hapa hivi. Sasa nikasema hii shida hii. Kabla jitahidi mtoe. Kweli wakajitahidi wakatoa nini? Ule ukuta kwenye miguu. Kujaribu kutoka, nikajaribu kujivuta, meza kumbe kumevunjika, nikajivuta vile vile nikakaa sehemu ambayo ilikuwa haidondoshi. Nikakaa nikamwambia sasa mmoja wewe hujaumia panda juu uite nini msaada. Kwa hiyo mmoja ambaye kuumia akapanda juu akaita msaada, wakaja kule chini wakatufunga nini kamba tukapanda. Tukapanda juu pale ofisini ikaitwa gari je tuchukue. Tukapelekwa wapi? Hapo government. Tumefika government hapo tukapokelewa. Sasa kwenda mimi kufanywa x-ray nikaambiwa huu mkono umevunjika sana, nitakuwa ukatwe. Pia mkono wangu huwezi kukatwa. Basi kama hutaki kukatwa tuwekee chuma. Sema chuma tena kinakaa muda gani? Akasema kinakaa baada ya mwaka mmoja na miezi miwili. Mimi nikagoma, hamna. Mimi mkono wangu hautakatwa, utapona tu. Utaponaje kama umevunjika hivi? Kwa hiyo picha kweli mkono mfupa kabisa umevunjika, yani umeachana alafu yani umevunjika alafu kapishana. Bado mkono umejiloki huko kwa hapa hivi. Sema Mungu atasaidia mkono wangu utapona, mimi sifanyeje? Siwekewi chuma wala mkono haukatwi. Sema mbona jiamini sana? Sema mimi mkono wangu haukatwi. Yeye ruhusu niondoke, mkono wangu ufanyeje? Utapona. Sema wewe una ujasiri sana. Hivyo hivyo mimi nitapona. Unaponaje? Hapa mimi nitaenda kwenye nini? Kwenye dawa za asili, mkono wangu utaunganika, utapona. Sasa kweli niongea leo neno, ila Mungu ananitia ujasiri pale, nikaruhusiwa nikaondoka. Sasa jamaa wangu na yeye ashapata ajali ya mkono ule akavunjika. Alitibiwa nini na zile dawa za kuunga mifupa. Kweli na yeye akanichukua akanipeleka pale nikaungwa nini mfupa. Leo ni siku ya 10 na ngapi? 19. Namshukuru Mungu mkono wangu umesharudi. Mfupa umeshaungana lakini bado mkono hujaweza kupanda juu, ila namshukuru Mungu niko salama. Amina. Namtolea Mungu shukrani ya tofali 150 kwa ajili ya ujenzi wa studio.
Amina. Amina.
Amina.
Umepona kwenye kifo. Takuombea baadaye, sawa?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona jina langu naitwa Jonathan Feliciani Kafula. Na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya mwezi huu tulio nao Ni mwezi wa neema, ni mwezi wa baraka. Pia nashukuru kwa Baba aliposema kuna sikukuu ya redio. Nilikuwa sijaweza kufikiri, nikafikiri kuna nini. Kumbe tunaenda kutupia kokolo kwa Bwana Mungu. Nikamwona anavuta watu wengi sana. Nikajiuliza kuna nini, mbona imekuwa hivi? Na haijawahi kutokea dunia nzima kwamba uende sehemu fulani ukafanya kazi kama hii. Kweli Mungu nimemuona kwa njia hiyo. Baba anakokola, anatupia kokolo. Kokolo hilo inaanza kuvuta samaki wengi wengi, wakubwa na wadogo. Nikajiuliza huu Mungu ni wa aina gani? Kweli tunapoenda kwenye kazi ya Mungu, tumwambie Mungu anatenda maajabu makubwa. Huu mwezi nimeuona kuanzia tulipoingia mwezi huu, nikaanza kuona Mungu anatenda. Ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa neema. Wapendwa, usiweze kukaa, nenda ukavute watu, kokola watu, wale watu wamepotea kabisa. Yaani baba kufanya maono hayo ni maono ya mwaka, yaani tuseme dunia nzima haijawahi kutokea. Dunia nzima haijawahi kutokea. Mpaka hadi na marais watashuhudia mipango ya Mungu jinsi ilivyo. Mungu anaenda kuvuta watu watoke kwenye mauti warudi kwenye uzima wa milele, ambao ni mauti, kule ni mauti kabisa. Sitoshe mimi mwenyewe nilifyatuliwa kule kwenye nini, kwenye bia. Nilikuwa huko na kunywa bia, nilikuwa watu mubaya, nilikuwa watu wa ajabu sana. Ukianza kuangalia pesa nilizoziharibu kwenda kwenye baa ni nyingi. Mashangingi wengi walionihibia pesa. Yaani mashangingi wako wengi, lakini Mungu haangalia mashangingi, haangalii uko wapi. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Hilo kokoro linaanza kutupiwa. Nimeona kokoro inatupiwa. Kokoro hiyo, kokoro mimi sijui ni mvuvi, sijajua. Hilo kokoro ni kubwa mno. Kwa kweli naomba wewe mpendwa, mahali ulipo usiogope. Nenda kwenye kazi ya Mungu. Nenda kwenye kazi ya Mungu, usiache, usiache. Usiache. Naona ni dunia nzima haijawahi kutokea. Kanisa hili haijawahi kutokea sehemu zote. Yaani mikoa zote, mpaka hadi wanashangaa ni nini? Naenda kuvuta watu kutoka mikoa zote. Dunia nzima haijawahi kutokea, wapendwa, niwaambie. Sehemu zozote, kwenye radio, sehemu zote, mikoa zote, Tanzania nzima. Ni redio ya hatari, ni redio ya kutisha. Wewe popote pale uamini hapa ni madhabahu ya urejesho na ukombozi. Utakomboa watu wengi, mataifa na mataifa, mikoa na mikoa. Watakuja kusikia kwenye redio utakayoikomboa wewe. Ni redio ya kwako, sio mwingine. Utatoa watu mbali. Ni kokoro mpaka nikajiuliza, kokoro mbona halina mwisho? Kokoro halina mwisho. Mimi nakumbuka kwamba kipindi kile nakumbuka baba yangu alikuwa ni muwindaji, alafu alikuwa analipia mapato ya silaha yake kwenda analipia Biharamulo. Lakini kiona walikuwa wakusanyika mpaka hadi maliasili nyumbani. Nikajiuliza, hivi upendo gani huu mpaka anakuja kukusanyika nyumbani? Tulikuwa tunakula nyama za pori mpaka tunashangaa. Chumba kilikuwa kinajaa nyama za pori na kubanikwa, na hakamatwe na mtu wala hafanyi chochote kile. Sasa nikakumbuka hili kokoro, labda yawezekana Mungu ametengeneza mpango ili watu waokoke, maraisi na wabunge na maaskari waokoke. Kwa kweli kabisa mimi nimekumbuka kabisa mzee wakati hajazeeka alikuwa na watu wengi wa kukusanyika nyumbani kabisa. Sasa nikajiuliza kama mali asili wanakuja nyumbani kwa mtu binafsi, kijiji kizima walikuwa wanamuelewa na hakuna kumkamata wa kufanya nini. Sasa nikaona kwamba kumbe hili limekuja kwenye upendo, kumbe wokovu ni wa watu wote. Kwa hiyo kuna watu waliopotelea kwenye baa. Nakumbuka tulikuwa tunalewa na baba yangu mzazi. Kunitoa kwenye pombe ilikuwa na kazi ngumu. Nimeokoka mimi peke yangu. Tulizaliwa watoto watatu wa kiume tu, wengine wote ni wa kike. Angalia watoto 14, watatu wa kiume tu. Lakini ndugu yangu kunibandua kwenye pombe ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini Mungu ana maajabu. Nikuja nikaokoka, nikaacha, nikawaambia nyumbani hakuna cha mama wala shangazi wala mjomba. Mimi niamua kuokoka. Nikaamua kuokoka. Watu wote walishangaa. Mpaka mashangingi wanakuwa wananiuliza, umeokoka kweli? Ni kweli. Umeacha pombe? Ndio. Sasa sisi tunaweza kuvua watu huko.
Nimeenda sehemu moja nikahubiri hapo hapo Bujumbura, nilifika siku moja. Wakaniambia, mbona wewe unachangamana na walevi wakati umeokoka? Nikasema nikuja kuokoa watu. Nimekaa hapa hapo, kuna wabunge, kuna wadini, nimekaa nao. Naagiza soda na wanaagiza bia. Nasema mbona wewe sio kama urokole wengine? Warokole wanasema sisi ni wapagani. Nasema sisi tunakunywa pombe tunalewa. Akasema mimi nimekuja kujifunza kwenu ili kusudi na nyinyi mjifunze kwangu, ili muone wokovu jinsi ulivyo. Wokovu ni wa Mungu peke yake. Yesu alikuwa anakaa na watu wengi, sio nyinyi tu. Akasema wewe naona umekuwa tofauti, yawezekana wewe ulikotokea labda hujaokoka vizuri. Mbona wachungaji hawajawahi kukaa na sisi hivi? Nikasema sijui sasa wao, lakini makanisa yote sijajua, lakini mimi niliokoka nampenda Yesu, nimeokoka. Siangalii dini wala nini, naangalia wokovu wangu, ninaye Yesu basi anayeniongoza kuja kwenu. Mpaka wabunge wakasema tununulie soda sasa. Nikawapa soda, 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 wote wakanywa, walikuwa wanne. Wakaniambia wewe mbona tumekuwashangaa sana, sasa wewe unakaa hapa? Natokea Uroa namba 5. Wakasema wewe tunaomba uje huko kwetu Uroa huko utuletee huo wokovu ulio nao wewe. Kukaa na watu ambao tunakunywa pombe unakaa katikati yetu, hatujawahi kuona warokole wanakaa na sisi tuliokoka. Nikasema labda ni mpango wa Mungu, sijawahi kujua. Sasa umekaa hapa, sisi tutatusaidiaje? Muokoke, muache pombe, mumbale Yesu, unavyofanya yote iko vizuri. Walinikubali kweli, akasema wewe unakazali kanisa gani? Nikasema nimeokoka na mpenda Yesu. Nikisema kanisa naweza nikakataa Yesu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Sipokuwa dini yangu ni kukubali kuokoka, kubadilisha wokovu basi. Cha msingi mkiniuliza dini, dini ni nyingi, ila mimi nimeokoka na mpenda Yesu basi. Nikasema lakini waga kuna dini, sisi ni Waroma, sijui tuna nini, lakini Mungu ni mwema. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu. Huu ni muda umeenda, ningeshuhudia mengi lakini basi imetosha.
Amina.
Haya Mungu anakwenda kutenda maajabu. Mwaka mzuri ni mwaka wa neema, na mimi nakwenda kutoa shukurani kulingana na nilivyojisikia moyoni mwangu. Neema ya Mungu ipo.
Amina.
Baba Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina.
Natakiwa ukafungue kanisa tu. Si ni kweli huyu si mwinjilisti kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo waliokuwa wananitupia magonjwa mpaka sasa hivi siyaoni hiyo ya kifafa.
Sasa unataka uyaone.
Hapana.
Sasa ya nini sasa? Uyaone ya nini? Si umepona?
Nilivyookoka hapo toka nilivyookoka kwenye hii kanisa, hayo magonjwa mpaka sasa hivi huko hata njiani wanaoniita hilo jina la Queen silitaki.
Alikuwa anakuhitaji Queen.
Queen.
Kwa kweli hilo jina sio zuri.
Sasa
Nalifuta, lifute jina la Queen. Likatae.
hivi ndo niko nawapikia nyumbani.
Wewe ndio unapika chakula sasa hivi. Uanguki tena. Umepona.